Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna watu bado wanajiuliza mpaka sasa hivi kwamba mbona hatuoni kitu chochote kutoka kwa Harmonize ambacho amemfanyia Paula katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wanajiuliza sana hilo swali, lakini nataka niwajibu kwa akili sana. Kwa wewe ambaye unafikiria kwa mbali, unafikiria kwa kina, unafikiria kiundani zaidi, basi nadhani utaungana na mimi 100%. Lakini si mimi tu, tutaenda kukupitisha katika maoni ya watu wanasema nini kwa hiki ambacho naenda kukusogezea. Tunafahamu kwamba leo Paula anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na moja kati ya kitu ambacho Harmonize anajuta mpaka leo ni kutaka kutoka kimapenzi na Paula wakati yuko na mama yake. Na kwenye ile video unasikia ile connection ile washa taa. By the way, sio connection ile tunasema ni washa taa. Kwenye ile video ya washa taa unasikia Harmonize anasema kiukweli Paula, mimi niko na mama yako ili kukupata wewe. Nimeshindwa kukupata wewe kwa sababu hakuna njia ya kukupata tofauti na hii. So niko na mama yako kwa sababu ya wewe hapo ulipo. Mimi nakupenda sana wewe, nakupenda sana. Kwa hiyo watu wanachukulia kama Harmonize alifanya kosa kubwa sana kutamka hivyo kwamba mimi niko na mama yako kwa ajili ya kukupata wewe. Mimi nakupenda sana wewe. Na imegeuka kuwa fimbo. Lakini Harmonize anajitahidi kila siku kutaka kujisafisha kwa hilo. So ameshajisafisha kwa Kajala Masanja na Kajala amemuelewa, ndio maana hadi leo yuko naye. Lakini tunatumaini Harmonize bado anataka kujisafisha kwa Paula ili Paula amuone kwamba huyu ana deserve kuwa baba na alikosea, aliteleza kama binadamu, alikosea, aliteleza. So inabidi nimsamehe. Harmonize anatafuta sana hiyo nafasi kwa Paula. Ndio maana Paula mpaka sasa hivi bado design kama na kinyongo. Ndio maana hataki kabisa kuhusishwa kwamba yeye babake ni Harmonize. Yaani Harmonize anatakiwa aitwe baba na Paula. Paula bado analikataa sana hilo. Kwa maana yake design kama bado ana kinyongo cha kuona kwamba huyu mwamba alikosea, alinikosea sana. Sasa ili katika kujisafisha, Harmonize tunatumaini nyuma ya pazia anafanya mambo mengi sana kwa Paula ili Paula aweze kutoa kile kinyongo alichonacho moyoni. Mwanzo amemfungulia duka kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba bwana Paula pamoja na mamake Kajala wameenda Takei kununua nguo kwa ajili ya kuweka dukani kwa sababu frame ipo lakini haina nguo. Na ile frame alifungua sponsor wa Kajala Masanja before hawajaachana na Kajala. So frame ipo lakini haina nguo. So Harmonize ikabidi azame mfukoni pesa ampatie Paula waende zake Takei na mamake wakanunue nguo. Hiyo ni moja, kutaka kujisafisha. Lakini mbili, ni kwenye hii issue ya kuwekewa bango maeneo ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Paula kawekwa kwenye bango katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa leo. Unaona bwana. Sasa watu wengi sana wameweza kutafakari kwa kina na kugundua hapa hii pesa imetoka kwa Harmonize. Hii pesa imetoka kwa Harmonize. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa bado unajiuliza kwamba bwana Harmonize mbona hajatoa pesa au hajafanya chochote katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Paula, basi unaibiwa siri, unaambiwa pesa ambayo unaona imetumika pale kumweka Paula kwenye bango, aliyeitoa ni Harmonize. Japo ametoa Harmonize lakini akampatia mama yake kwamba mama yake ndo ashughulikia huo mchongo wote mpaka ukamilike. Ndio maana Paula anamshukuru mama, anamshukuru Harmonize. So anajiita Paul Olenjeka kaja akasema kwamba hii ndo kwamba hiyo imetoka kwa Makonde, hiyo pesa imetoka kwa Makonde, Mungu amlinde jamani. Anajiita Riri Living akaja akasema umeona Paul akaja akasema kwamba yes I see it. Da, anasema ila ndo alichokitaka, alichokuwa anakitaka na kukitafuta jamaa before. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaja, anajiita Irakoze Mwajei akaja akasema hivi, mwaka utaisha lini jamani? Maana huu mwaka utaisha, tumeshachoka na matukio mastaa. Huyu akanajiita Elisha Maliki akaja akasema yote na yote mama zetu ni bora na wataendelea kuwa bora, sio lazima tukabandikwe huko.
Huyu hapa mwingine anajiita Mbaya WCB anasema hicho ndo kilichomfanya yeye akaingia King. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anajiita Mipango, akaja akasema kwamba hasa tuwe na mama kama wako si aibu. By the way ni kwamba hapa wanajaribu kumshambulia Paula kwa sababu Paula amesema hakuna mtu ambaye ana kwamba hivi nyie jamani pia mna mama kama wangu. So huyu hapa anasema sasa na sisi tuwe na mama kama wako si ni aibu. Huyu akaja akasema, anajiita Amiri Juma, akaja akasema Harmonize atapasuka sasa. Harmonize atapasuka sasa. Huyu hapa anajiita Khadija akaja akasema hera za Makonde hizo. Hera za Makonde hizo. Anajiita Beatrice Kasimu akaja akasema ifike muda Paula amheshimu Konde bwana, asizuge kumpongeza mama yake tu wakati hiyo akafanya Konde. Unaona bwana. Anajiita Gudi Waonyi akaja akasema huyo ni Konde ndo alisema. Anajiita Ali Misikri akaja akasema kwamba anajiita Ali Misikri anasema dalili za kufilisika kwa msanii chipki, kwamba dalili za kufilisika kwa msanii ndo hiki sasa ambazo zilileta matunda kipindi cha umasikini wake na sasa kinataka kutekea kwamba na sasa kinataka kuteketea kipindi cha kufilisika kwake. Nimeshindwa kumuelewa, lakini nadhani kwa kifupi anamaanisha hizi ni dalili za kufilisika kwa msanii wetu Harmonize. Huyu hapa anajiita Mrs. Sebuba kaja akasema kwamba unshakable mmoja na pesa anayo afanyeje? Mngekuwa 10 angejaribu. Kwamba unshakable mmoja na pesa anayo afanyeje? Mngekuwa 10 angejaribu. Huyu anajiita Sponsor Dizo kaja akasema ni Harmonize huyo, hata nimeona ameenda kwamba ameenda Duke Boy hapo na Range. Huyu hapa mwingine akaja akasema nasemaje huyo? Anajiita Tommy TZ anasema hele imetoka kwa Harmonize lakini huyu mwingine akaja akasema anasema anajiita Thomas Kado anasema amshukuru mama yake, ana kazi gani ya kumpa pesa zisizokuwa na kazi namna hiyo? Ina maana binti ajui alikotoa pesa mama yake, si kwa Harmonize. So ndo hivyo watu wameweza kuthibitisha hilo kwamba bwana pesa imetoka kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi.